Ziara pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu tukiongozana na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini wengine pia wajumbe wa kata, mwenyekiti wa kata ambaye yuko hapa pamoja na wajumbe wake na katibu. Ziara ya kuangalia miradi ya maendeleo ambayo tulikuwa tumeiahidi kutokana na ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyoona, tumeanzia kata ya Kiwalani, lakini pia tumepita na kata ya Minazi Mirefu na sasa tuko Kipawa. Kiwalani, kwa kuwa mmejionea wenyewe kwamba kuna mradi ambao unaendelea, ni program ya kuboresha makazi holela, lakini pia na kuboresha miundombinu kama tulivyoona miundombinu ya barabara, lakini pia miundombinu ya elimu. Mradi wa Kiwalani tumesikia wote kwamba umegharimu bilioni 2.8 na mpaka sasa hivi uko 6% kuisha. Lakini pia hapa Kipawa kuna barabara ambayo tunategemea ianze, ambayo ni barabara inayotoka airport inateremka mpaka Karakata, ambayo bado haijaanza, itaanza mwezi wa 3 kujengwa, itakuwa kiwango cha lami. Lakini pia hapa tulipo tulikuwa tuna zahanati ambayo iko hapo ambayo tunaenda kuitembelea sasa hivi, na yenyewe imeletewa milioni 200 kwa ajili ya kupanua 205 kwa ajili ya kupanua miundombinu ya afya. Kwa hiyo lengo la ziara yetu ni kwa ajili ya kuangalia miradi ambayo inaendelea katika jimbo la Segerea. Kiwalani na Minazi Mirefu imekuwa na changamoto kwa sababu kumekuwa kuna ucheleweshaji, kwa sababu kama alivyosema kwamba miradi ilikuwa iishe kwa muda wa miezi 15, lakini mpaka sasa hivi miradi iko 60% bado haijaisha, na mkandarasi ameomba aongezewe miezi 5. Kwa hiyo kabla ya miezi 5 tutaenda tena kuangalia, tuangalie kwamba imefikia wapi. Kama nilivyosema kule Kiwalani kwamba pamoja na miradi hii inavyokwenda na muda, lakini pia na sisi tumeahidi kutokana na uchaguzi ambao tuliofanya 2015, tumeahidi kwamba ifikapo 2019 kutakuwa kuna miradi ambayo iliainishwa kwenye ilani ya uchaguzi inatakiwa iwe imekwisha. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa kuwapush hao wakandarasi ili waweze kuendelea kwa kumaliza kwa haraka. Lakini miradi ya Kiwalani na Minazi Mirefu umesikia kwamba imegharimu bilioni 2.5, lakini hapa tuna barabara ambayo itaanza kujengwa muda si mrefu, ambayo jana nimeuliza engineer kwamba amesema itagharimu milioni 600, pamoja na hii hospitali ambayo imeletewa milioni 205, kwa hiyo zitakuwa milioni 805. Na pia kuna mradi wa maji ambao unaendelea, maji ya DAWASA kwa ajili ya kuunganisha. Kwa hiyo miradi mingi inaendelea na tunaamini kwamba kabla ya 2019 ya uchaguzi wa serikali ya mitaa, ambapo ndio tunarudi tena kwa ajili ya kuwaambia wananchi nini tumefanya na nini hatujafanya, tunaamini kwamba miradi mingi itakuwa imekamilika. Kama haijakamilika basi itakuwa imekamilika 90%.